Tupo katika eneo la site ambapo ujenzi wa chuo cha VETA unaendelea. Chuo hichi cha VETA ujenzi wake ulianza tangu mwezi wa 4 mwaka 2021, ambapo tulianza na jengo la kuabudia, tunaonyesha chapel, pamoja na sewage system zilizoenda sambamba. Baada ya hapo phase ya pili tuliweza kuanza jengo la utawala. Baada ya jengo la utawala kilichofuata ni madarasa ambayo sasa hivi yanaendelea na ujenzi unaendelea, mkandarasi yupo site. Kingine ni public toilets ambazo nazo ujenzi unaendelea tukiwa mwishoni mwishoni. Pia ni ujenzi wa uzio, fence and gate, ambao pia ujenzi unaendelea na mkandarasi pia yuko site. Kwa hiyo vyote hivyo kuanzia chapel na majengo mengine, mkandarasi yuko site na anaendelea. Na ukiangalia jengo la utawala lipo kwenye 85% kuweza kukamilika, ila jengo la kuabudia limeweza kukamilika kwa 100% pamoja na sewage system ambazo zimekamilika kwa 100%. Katika ujenzi wa chuo cha VETA si majengo hayo tu ambayo yataweza kuwepo, ujenzi unazidi kunaendelea na majengo mengine ambayo mpaka sasa bado hayajaanza ila yatajengwa awamu inayofuata ni majengo ya safe house pamoja na dining and kitchen, pia majengo ya workshops pia yatajengwa na hostel kwa ajili ya wanafunzi watakaokuwa wanasoma katika chuo hiki. Katika jengo la utawala tutakuwa na ofisi mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ya hilo jengo. Tutakuwa na ofisi ya director, tutakuwa na ofisi ya honorary members, tutakuwa na ofisi ya accountant, of staff, tutakuwa na boardroom, tutakuwa na meeting room, tutakuwa na ofisi mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ya hilo jengo. Na pia katika jengo la public toilet tutakuwa na toilet za upande wa kiume, upande wa kike, pia sambamba na toilet za disabled. Katika ujenzi wetu wa VETA tunaye mkandarasi ambaye yuko site, na mkandarasi tunayemtumia ni Touch Enterprises Company kutoka Mwanza, na si wa mafundi wote wanatoka katika kampuni hiyo, bali tumeweza kufanya kazi na wanajamii wanaozunguka eneo lote la ujenzi wa chuo. Tumeweza kushirikiana na wanakijiji. Ukiangalia vibarua wote wanaofanya kazi hapa eneo la ujenzi wa chuo ni watu kutoka kijiji jirani na kutoka wilayani Serengeti. Tumeweza kufanya nao kazi kwa kuweza kugawa riziki kwa wana Serengeti. Kwa upande wa vibarua, kwa kweli tumeweza kuwapendelea sana wanawake. Tumefanya kazi sana na wanawake tangu tulipoanza phase 1 mpaka sasa hivi majengo yanayoendelea tumeweza kuwapa kipaumbele sana sana wanawake. Hata katika kazi za zege tumeweza kufanya na wanawake kwa asilimia kubwa, na si wanawake pia wanaume, lakini kwa asilimia kubwa tumeweza kufanya kazi na wanawake wanaotoka katika kijiji jirani na maeneo ambayo yapo karibu na ujenzi wa chuo unapofanyika.
Naitwa Paulo Robert Fair, mkurugenzi wa Touch Enterprise Limited. Ndiye tupo daraja la 4, head office ipo Mwanza. Tulifanikiwa kupata project hii kwa client WorldChanger. Kwa project hii tulianza na ujenzi wa kanisa ambalo limekwisha kamilika tayari. Awamu ya pili tukaja ujenzi wa jengo la utawala kama linavyoonekana hapa. Kaja awamu ya tatu ni ujenzi wa madarasa, jengo moja la ghorofa pamoja na uzio kama mlivyoweza kuona huko nje. Na kwa sasa tunaendelea kazi hii ya jengo la utawala itakiwa imekamilika mwaka huu mwezi wa 7. Yeah. Na jengo la darasa na fensi inatakiwa kukamilike mwezi wa 11. Kwa eneo hili wameitikia na wamekubali kwa kazi hii inayoendelea kwa ajili ya manufaa ya watoto wao na jamii nzima ya watu wa Serengeti.